Jana, siku zote kizuri kinachoonekana ujue kimegharamikiwa. Unajua ni mangapi ninafanya kwa huyu mwanamke? Unajua ni mangapi nawekeza kwa huyu mwanamke? Alafu kirahisi kirahisi. Always give without remembering, lakini kwa hiki siwezi nikasahau, siwezi, I can't.
Sitasema nitafumba macho, dhahiri nishayaona. Tazama ninafuta machozi ila
Deo, umeua.
Yes, because of you the son of peace. Na hiki nilichokifanya ni ishara ya kwamba maumivu uliyonipa ni zaidi ya haya niliyoyafanya.
Kwanza Suma sana mafia mara Suma mara Aziz naniaibisha sana.
Deo.
Na wewe umefikaje mazingira haya? Anyway,
Stori za wahenga wanasema mapenzi bahari yana kina kirefu, mapenzi ni kweli. Ona navyoumia sana kwa penzi lake mpaka nashindwa kusema. Nafsi moyo nataka yeye, shajitoa sadaka kwa sababu yake yeye. My choice number one, hanielewi kabisa, shakubali kwa kama nitoe, niko tayari ili mradi tu nimuoe. Nimuoe.
Oh, yeah. Sitasema nitafumba macho, dhahiri nishayaona. Tazama ninafuta macho.
Mama, unajua alichokifanya Deo leo? Mama, kafanya kitu cha hatari. Kafanya nini?
Wewe umefika hapa muda gani? Si nimekuacha kule? Na kingine, mbona siku hizi hueleweki eleweki kabisa? I don't understand you because you don't understand anything. Umeshakuwa maraya, mpuzi, snitch. Sikuelewi kabisa. I don't understand you. Mami, amekwambia chochote huyu? Mama, nimeua tena.
Posti ya nyuma geuka, niyompenda nimemkuta, anipeleke kama guta, nimemruhusu yeye. Nacho mimi burudani naipata kwako wewe, weni wangu wa thamani, yani tu mwenyewe.
Anita, huwezi kuamini Deo ameua mbele ya macho yangu.
Unasemaje?
Sasa kama ameua, simpige simu kituo cha polisi.
Unasemaje mjinga wewe? Unataka upige simu kituo cha polisi? Dada, hebu achana naye huyo mjinga, nielezee ilikuwaje.
Deo. Deo.
Sitasema nitafumba macho, dhahiri nishayaona.
Sasa mama, umeanza kuwa na akili. Kwa kipindi cha nyuma ulikuwa unamsikiliza sana mwanao. Nadhani umeshaelewa kwamba kinachoendelea ni nini.
Siku hizi mmeungana sasa, ni vita ya kina mama. Huyu ninamfumania guest, alafu wewe unashindwa kunisikiliza mamangu. Kichwa kinahisi joto sasa. Yoranda, Yoranda, I need water please. Do hurry up. Come on.
Unanichanganya na sio kama mimi nashinda kukuchiti, ila ni kipaji kuanzisha mahusiano mapya parasuma
Siweke hapo, utachukua mwenyewe. Weka hapo bwana. Son of bitch. Go, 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 go. Do hurry. Go.
baby, kuwa na imani lala kifuani.
Hello. Jambo binti yangu. Marahaba, kwema. Vipi huyo Juliet anaendelea? Jamaa yako huku imekuwa kimya.
Oh, yeah. Sitasema nitafumba macho, dhahiri nishayaona. Tazama ninafuta machozi, ila moyoni nasonona. Ndo maana penzi nilolianzisha,
We Danisha.
Abe mama. Abe mama.
Kaa hapo. Danisha mwanangu, napata wasiwasi sana kuhusu mdogo wako Juliet.
Ambie mama. Mama, kumbuka Juliet ni mtu mzima. Ondoa wasiwasi, mamangu atakuwa salama tu.
Sawa.
Sawa mama, ngoja mimi nikaendelee na kazi ndani.
mbona penzi jua kali na majirani wananisombea, na mwenzangu wa ujali hujaridhika, mimi ndo
Karibuni sana. Habari zenu?
Deo, tunafahamu kila kitu. Raundi hii lazima tukutie mbaroni.
Pesa ndo kila kitu. There is no time to waste. Nikiwatazama machoni mwenu hata lunch hamjapata. Karibuni sana. Home here. Welcome.
mimi ndo yule yule na kungoja. Ili penzi bambam, unanipa vitamu kama umeniloga mganga wako fundi, hata sione.
Tutututurutu nanifanya nifurahi kukukukuruku nimetuliza na kwako mama, wendo wangu mahabuba, nimelikamata lako huba, nami takuganda kama ruba, kwako sina kauli, basi baby tulizana, oh tulizana, takupenda kama jana, oh kama jana.
Wewe babu vipi, mbona unaniibia game yetu mwanangu? Wajua mwanangu unataka kunichanganya sawa? Babu wewe naye vipi mwanangu, wewe unamwambia anatuharibia game yetu anazingua. Bro, vipi tena hapa? Kuna tatizo?
Nimeua. Umeua? Yes, nimeua tena. Kuna mtu nimemkuta yupo na mke wangu. Nikawa sina namna jinsi ya kufanya, nikaamua kumuua. Sasa kaka, hapa tunafanya nini? Sielewi mpaka sasa natakiwa nifanye njia gani.
Oh, yeah.
Wakili, nimekuita hapa. Tayari huyu mpumbavu kashafanya mauaji tena.
Kinachofuata hapo nadhani unajua. Sawa. Ko ni pesa. Sawa. La sivyo sheria itafuata mkondo wake. Unajua. Maana mnachukulia masiala masiala tu. Nipatie changu, nipite hivi.
Fumba macho dhahiri nishaya
Ila na wasiwasi polisi wanaweza kunifuatilia, na ndio maana nimefika hapa. Nahitaji mwende mkafute ushahidi wote, tufanye kama tunavyofanya siku zote.
Sawa kaka, nimekuelewa. Thank you.
mshamba wa mapenzi au unajifanya na maringo sana, mana nipotoka ikwa gavarangati mwe unanichanganya na sio kama mimi nashinda kukuchiti, ila ni kipaji kuanzisha mahusiano mapya mara Suma mara Aziz, unaniaibisha sana.
Wewe tena kwangu mimi nahitaji nikueleze vizuri, wewe mwanamke usio na haya. Umeona haitoshi kuniaibisha kule, sasa unahitaji kuja kuniaibisha nyumbani kwetu. What do you want to me? Tell me, kama ni moyo wangu nishakupatia.
Leo mimi najua wewe una hasira na mimi, hata kama nina makosa na nafasi ya kusamehewa. Leo tafadhali naomba unisamehe.
Okay. Wacha nikupatie nafasi nione kipi kinachoendelea. Kwa nini umekuja hapa nyumbani? Lengo ni kuomba msamaha au kuna jambo jingine ambalo limekufanya uje hapa kwangu?
Oh, yeah. Sitasema nitafumba macho, dhahiri nishayaona. Tazama ninafuta machozi, ila moyoni nasonona. Ndo maana penzi nilolianzisha shangi ya dosari.
Leo.
Ona jana si niliziona meseji za mwenge wa jirani, labda bado mshamba wa mapenzi au unajifanya na maringo sana, mana nipotoka ikwa gavarangati mwe unanichanganya na sio kama mimi nashinda.